Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kukuletea zile information zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Moja kati ya taarifa tulionayo mezani kwetu si taarifa njema kabisa, ni taarifa ya kumuhusu mwanamama moja kati ya waigizaji nguli. Ni taarifa ya kuhuzunisha kumuhusu nguli wa filamu hapa nchini Tanzania. Namzungumzia mwanamama Grace Mapunda. In case you don't know, siku ya jana ni siku ambayo taarifa iliweza kuweka wazi rasmi kwamba Grace Mapunda hatunaye tena, ni kwamba ameweza kufariki dunia, na taarifa rasmi zilitolewa na watu wake wa karibu. Nataka nikusogeze na taarifa hiyo, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kwa mujibu wa Azizi, anasema mwigizaji mkongwe na maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Aziz Hamed ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu wa muda mrefu. Ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala hospitalini. Hajaumwa muda mrefu, aliletwa hospitalini juzi, kisha jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndio hivyo tena, msiba upo nyumbani kwake Sinza Vatican. Hiyo ndio taarifa ambayo ilitolewa na Azizi, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba msiba wa mwanadada au mwanamama Grace Mapunda uko kwake nyumbani kwake Sinza Vatican. In case kama wewe ni mtu ambaye umefuatilia Bongo Movie, lazima sura au picha ya Grace Mapunda itakuwa si picha ngeni usoni kwako. Kutokana kwenye movie nyingi alikuwa akipenda kuigiza kama mama wa mzazi, kama mama mzazi wa mwigizaji nguli hapa nchini Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Ray Kigosi, wengi wakimfahamu kama Ray. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend this time around vikihusiana na msiba huu wa mwanadada Grace Mapunda. Kikubwa, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunapenda kutoa pole kwa familia, ndugu na tasnia nzima ya kiwanda cha Bongo Movie kwa kuweza kumpoteza mwanadada Grace Mapunda. Kuna taarifa nyingi ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, most especially kwenye upande wa Instagram, zikihusisha vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimhusu Grace Mapunda. Kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, takriban miezi 11 iliyopita kumekuwa kuna taarifa ambazo sio rasmi sana zikimhusu mwanamama Grace Mapunda kuhusiana na kuzorota kwa afya yake. Moja kati ya taarifa zimekuwa zikidai kwamba mwanadada Grace Mapunda amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa sukari pamoja na pressure. Ni vitu ambavyo vilifanya pia muonekano wake pamoja na afya yake kuweza kuzorota kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na Bwana alitoa na Bwana ametoa. Tunapenda kutoa pole kwa familia nzima ya Bi Grace Mapunda kwa kuweza kumpoteza ndugu yao, lakini waandishi wa habari pia na watu wote ambao watakuwa wanahitaji taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu, mnaweza mkafika muda huu maeneo ya Sinza Vatican ambako msiba ulipo kwa ajili ya kuweza kutoa pole kwa familia, lakini pia kutoa salamu za rambirambi pia kwa familia ya mwanamama au marehemu Grace Mapunda. Kikubwa tutazidi kumkumbuka Grace Mapunda kupitia katika tamthilia mbalimbali ambazo alikuwa akivaa uhusika na kuweza kuutendea haki, lakini pia tutamkumbuka kupitia katika tamthilia ya Huba ambako amekuwa akiigiza kama Tesa, lakini kila mmoja anakumbuka the way ambavyo amekuwa akivaa uhusika na kuweza kutendea haki kile kipengele ambacho amekuwa akipewa kwa ajili ya kuweza kukiwakilisha katika uhusika wa movie hizo. Ebana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi, kuna maneno baadhi amekuwa akiongea, ni maneno ambayo pia siko tayari kuweza kuyarusha moja kwa moja kwenye media yakihusisha na taarifa za kifo cha mwanadada au mwanamama Grace Mapunda. In case wewe kama ni mpitaji mzuri wa page za Mange Kimambi, pia utaweza kuona the way ambavyo Amekuwa akihusisha vifo vya baadhi ya mastaa na magonjwa tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo pia hatuwezi tukaviweka wazi na kuweza kuvirusha moja kwa moja kwenye media. Utaweza kupita kwenye peji za Mange Kimambi kuweza kuona kile kitu ambacho ameweza kukitaja kuhusianisha sababu za kifo cha mwanadada Grace Mapunda pamoja na mastaa ambao wameweza kupoteza maisha hivi karibuni, na pia kunazo taarifa ambazo zinamhusu pia Gigy Money kuhusiana na yeye kuweza kuumwa aina fulani ya ugonjwa na kusema kwamba this time around yuko hospitalini na vitu fulani kama hizo. Tunategemea kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa media pia utaweza kutoa pole kama ambavyo tulikuambia hapo awali, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba duniani tunapita na kila mmoja ataweza, kila nafsi itaweza kuonja umauti. Kwa hiyo leo Grace Mapunda ameweza kutangulia, lakini hatuwezi tukajua kesho ni nani au baadaye ni nani. Kikubwa ni kuweza kuombeana heri kwa kile ambacho tumekuwa tukikiona kila siku ambazo tuko chini ya jua. Ebana, in case you don't know, kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend katika mitandao this time around, lakini pia mwaka huu kidogo ni mwaka ambao umekuwa ni mwaka wa majonzi kwa tasnia ya muziki pamoja na filamu. Tunafahamu kabisa hivi karibuni tumempoteza Dida Shaibu, mmoja kati ya watu ambao aliwahi kukitumikia kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia tasnia ya habari. Lakini pia tunafahamu Aitham Kim, mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakipambania kombe lao kupita katika upande wa muziki, pia ni watu ambao tumeweza kuwapoteza mwaka huu. Mastani wengi ambao wameweza kufariki akiwemo Pembe, mmoja kati ya waigizaji ambao wamekuwa wakifanya poa kwenye upande wa tamthilia, lakini this time around pia tunapokea msiba wa kuweza kutusikitisha kabisa wa mwanadada Grace Mapunda all the way from kiwanda cha Bongo Movie, mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakifanya poa. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. And if you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section to comment like nobody's business. Kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza kisha bonyeza yabadilika rangi kutoka kwa red mpaka kutoka color list kama utajiunga na sisi na zile information zote kama ambazo una deserve kuzipata kutoka kwetu, utakuwa ukizipata pia. Nipende kutoa shout kwa wanangu kutoka ndani ya mipaka ya 254, mmekuwa mkifanya poa. Wanangu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania amekuwa mnafanya unyama na sisi tumekuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Wanangu kutoka Uganda 256 imekuwa mkishow love like nobody's business. Tunapenda ku appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, kusupport kazi yetu ni kitu kizuri ambacho kimekuwa kikitufurahisha sisi na tunaendelea ku make effort na kuhakikisha unapata kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata. Shout nyingi ziende kwa wanetu Kafas Nkolongo, Neema na Joe, Bia Mungu Nene, ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwa comment section. Wanangu kutokea Kongo pia nimekuwa nikiona kwa comment section mnasema mna appreciate kile kitu ambacho kwa tukikifanya. Eh bana, napenda kutoa shout kwa kila mtu ambaye amekuwa akisupport kazi ya media. We got no more words to say, but all I can say we do thank you for each and everything. If you got comment, don't forget to put your comment kwa comment section. Na sign out, boom shakalaka.